Mama, ule wakati wote nilikuwa siji nyumbani, basi ilikuwa niko huko na marafiki zangu.
Uko na marafiki zako mnakula pesa yangu.
Pesa tulia basi.
Mimi niko huko nafanya kazi huko unakula pesa yangu.
Pole basi tutuongee, pole. Ona dadangu, pole basi. Si unaona tuongee.
Kukula nakula pesa yangu.
Mama ongea naye basi.
Ongea ukweli, mwambie ukweli.
Mimi sina pesa, sina na venye mnataka ikuwe sasa, fanyeni venye mnataka ikuwe.
Na ni kwa nini wewe unafanya hivyo wewe?
Bro, wacha hasira, wacha hasira jamani.
Kwa sababu gani?
Wacha hasira jamani mama. Mama wacha hasira.
Ni kwa nini unafanya hivyo wewe?
Wacha hasira.
Sirudi tena hapa.
Wataka laana?
Hello. Wah, nimejaribu kupigia huyu jamaa kwa muda mrefu, lakini kuna time nimempigia mara ya mwisho ameshika, ila nimemwambia hebu kidogo tu nakupigia. So nilikuwa nataka nimwambie hivyo ndo angalau my nigga Flex is a set camera, nikimpigia tuone kama atashika. Sitaki tena iwe vile nimempigia ndio hivyo haingii kila wakati, haingii kwa kweli. So let me believe nikimpigia sasa ita go through, si ndio? Acha tuamini. Wacha tuwe na imani ya kutosha.
Oh.
Hello bro.
Eh.
Unaongea na yule jamaa aliyekuja ile siku na kamera?
Aha.
Sijui kama unanikumbuka brother.
Baadaye nikawapeleka kule shambani.
Si shambani.
Eh.
Shambani kweli. Oh, ulikuwa unamaanisha shamba yako hapa?
Eh, hiyo huko kwa shamba yangu.
Ni yeye.
Ah, niambie bro.
Sasa haina tatizo brother.
Aha.
Sasa ingekuwa ni vizuri uje basi kwa huku shambani.
Ah.
Tuweze kuongea mawili matatu brother. Siko ubaya, naamini hauko mbali sana.
Ah, siko mbali sana bro. Mimi unanihitaji, acha nifike.
Sawa, hauko busy?
Ah, siko busy, siko na mazuri huko.
Mazuri hata kosa brother.
Ah, sawa bro, acha nifike.
Safi bro.
Ah, poa.
Haya. Yaani yeye mwenyewe anasubiri mazuri. Kusema kweli maisha hayana mpango. Flexis.
Yes, bro.
Hii maisha unaonaje ba?
Tough, ni tough.
Tough sana.
Hata mimi nilipata opportunity kama hiyo nakula.
Una huruma brother. Jamaa. So sijui kama utakati kidogo tumsubiri akuje ama?
Ungeendelea tu kuhimiza msichana asikuwe na asilie sana, stress, asikuwe na stress sana.
Kweli.
Alafu mimi niende kwa ile kona, nikuwe ni kama kamera haiko hapa, si ndio?
Kweli. By the way, it's a good idea. So bro, na nimependa idea, so jifiche fiche kiplani, tufanye kama ni prank. Kama prank. Au sio? So, Stellah. Najua unaumwa sana. Unaumwa sana lakini pia ni vizuri tumsubiri huyo mpenzi wako. Tuone vile itakuwa. Na amefika haraka sana jamani. Yuko kumbe alikuwa mitaa mitaa.
Alikuwa haiko mbali.
Bro, nakuaje ba?
Poa sana mambo.
Fresh bro.
Mko sawa?
Kabisa ba.
Poleni sana. Mmefika kitambo?
Si sana bro. Kwa fiti lakini.
Mimi niko sawa, sijui nini.
Fresh bro. Napotelea.
Mbona mke wangu namuona kama hana raha? Shikamoo mama.
Na mmepoteleana kwa muda.
Bibi yangu, msalimie basi, salamu nazo. Kuna nini kwani? Mbona namuona mke wangu nimekuja analia?
Si mbaya. Ni hali ya maisha bro. So bro, naona yani wewe ni mtu ambaye unapambana sana. Naona umetia bidii sana kufika. Of course niliona vile umetia bidii kidogo.
Ametia bidii gani na
Kabisa. Mke wangu ni nini? Ni nini mke wangu?
Ngoja, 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 ngoja.
Mke wangu ni nini kwani?
Mwambie ukweli.
Ngoja, ngoja, tafadhali.
Ni nini mke wangu? Basi tulia. Nitakwambia basi ukweli, nitakwambia ukweli.
Ngoja, ngoja.
Ona, ngoja basi tuongee.
Ngoja, ngoja.
Mama ongea naye mama huyu.
Ni ukweli.
Mwambie
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ona. Sasa basi ona, acha nikwambie tu ukweli basi. Mama unaongea naye.
Mwambie ukweli.
Ongea na bibi yangu.
Ngoja, shida ni gani jamani?
Tulia basi.
Ngoja.
Tulia, tulia, nitakwambia ukweli basi. Acha tu nikwambie ule ukweli.
Mwambie
Ukweli gani bro?
Sawa?
niambie ukweli sahi, mwambie niambie ukweli sahi.
Ona, mimi ukweli kwamba hata hapa mimi sina kitu chenye nilifanya. Ukweli ni huo tu mke wangu. Unaona mimi pesa
So nikuulize brother, hapo kufikisha hapa yani mwenyewe umetumia pesa ngapi? Because unasema eti hakuna kitu ambacho umefanya. Pesa ngapi umekula? Pesa ngapi
nimekula pesa nyingi sana, karibu almost 500,000 nimetumia tu kama 100,000 hapa. Kabisa kidogo kidogo.
So umetumia 100,000 tu.
Kabisa tu, kabisa bro.
Hebu amka.
Na kwa nini ulikuwa humwambii ukweli mwenzako?
Mwambie ukweli, kuna ukweli?
Mwambie ukweli. Kama pesa ulipeleka wapi, ongea leo leo.
Pesa ndio hivyo venye ilikuwa mama, ule wakati wote nilikuwa siji nyumbani, basi ilikuwa niko huko na marafiki zangu.
Uko na marafiki zako mnakula pesa yangu.
Pesa tulia basi.
Mimi niko huko nafanya kazi huko unakula pesa yangu.
Pole basi tutuongee, pole. Ona dadangu, pole basi. Si unaona tuongee.
Kukula nakula pesa yangu.
Mama ongea naye basi.
Ongea ukweli, mwambie ukweli.
Mimi ndio naongea mimi.
Pesa ulipeleka wapi?
Mama mimi sina pesa, pesa nilitumia hivyo.
Ulipeleka wapi hiyo pesa?
Nilitumia na marafiki zangu, pesa imeisha.
Ni kwa nini ulifanya hivyo?
Mama ujana tu mimi, sikujua kama itafikia hapa mimi.
Na ni kwa nini huku hutuambia sisi wazazi wako?
Mama, tunakwambia ni ujana, sikujua kama itafikia hapa mimi. Poleni
Ni vizuri mtoto wa mwenzangu akiwa yuko hali hii.
hapana basi tutuongee ishi haya.
So umesema umetumia 100,000 kwa hii shamba.
Kabisa tu.
Na mama amesema hii shamba
Kwa hivyo umekubali shamba si yako.
anasema shamba ni lake, ametumia 100,000 hapa.
Hii shamba ni ya mzee Abdalla. Wewe mwenyewe ulikuja, uliwahi kuniomba maji pale ukasema uenda fanya kazi mahali. Na nikawa napita naenda kanisani pale chini, Tuko nini kwa ibada ya jioni, nikaja akakupata unakorogea hapa. Na hii shamba na venye najua mimi ni ya Mzee Abdalla. Ni kwa nini ulikuwa uongee ukweli?
Bro, mbona unadanganya?
Basi mama na hata unitetei mimi. Sasa hata pesa kidogo kidogo ulikuwa nakupa kweli.
Ongea ukweli, hiyo pesa ulipeleka wapi mwenzangu?
Ah, mama mimi basi hata mama sarangala hata ile kidogo kidogo nilikuwa nakupa mama hata kunitetea huwezi kunitetea.
Ongea tu tukuelewe leo.
Eh?
Ama ulikuwa unafanya hivyo kwa sababu babako alienda shambani?
Ah, mama basi hata mama basi hata nitetee.
Leo niambie ukweli sasa. Hiyo pesa ulipeleka.
Ah, mama.
So hii shamba bro ni yako?
Ah, hiyo bro. Hii shamba si yangu. Hapa nilikuwa nimewekwa tu nifanye kazi lakini mimi hakuna kitu nimefanya.
Si umesema shamba ni lako bro.
Ah, hapana, nilikuwa na tunaongea tu uongo lakini mimi hakuna kitu nimefanya bro.
Na ni kwa nini ulikuwa huongei ukweli?
Ah, mama, sikujua kama itafikia huku basi naombe.
Na ni kwa nini tulikuwa tukuketisha na babako pale unajifanya uko hivi? Hata hatukuelewi.
Kwa hiyo mama, sasa mimi ni kama sasa hivi mnaniruka mko upande wa huyu, si ndio?
Nataka hiyo pesa ya huyu itoke.
Ah, basi mimi sina pesa sina na venye mnataka ikuwe sasa fanyeni venye mnataka ikuwe.
Na ni kwa nini
Bro, wacha hasira, wacha hasira
Ah,
wewe unafanya hivyo wewe?
jamani.
Kwa sababu gani?
Wacha hasira jamani mama, mama wacha hasira.
Kwa nini? Ni kwa nini
Ni basi.
Wacha hasira.
unafanya hivyo wewe? Wataka laana.
Ah, sitarudi tena hapa. Ah, bro, ni basi kama bro ulikuwa umeniita hapa mimi
Nakwambia wataka laana mtoto.
Ah, siko ubaya. Sasa unajua bro.
ona bro. Mama basi si mambo kwamba ah, basi ona kama ni hivyo basi ni sawa kabisa, sitakuja tena nyumbani na kutoka kabisa, hata hiyo pikipiki na uchukueni ni basi sitakuja tena.
Wataka laana. Hiyo pesa ilipeleka.
Ah, mimi sina pesa na sitakuja tena, ni basi kabisa.
Bro. Bro, wacha hasira bana.
Sawa. Mimi ona bro.
Bro, wacha hasira.
Ah, ona bro, ni basi kabisa, sorry ishe na hakuna kitu nimefanya, hakuna bro.
Ni sawa, lakini sasa unajua.
Mimi sina pesa na pesa nimechezea imeisha na vile nimekuambia ni uongo ni uongo.
Bro, mbona kiburi sana?
Ah, ndio hivyo basi. Sasa kama sina ndo nitafanyaje? Niseme nini sasa?
Nakwambia unatupanda kichwani kama wazazi wako.
Ah, mama kama unaona hizi nitetea paka mimi unaweza sukuma na mbele yatu kwa sababu kama nilikula pesa yule mwanamke.
Ni sawa, nitarudi pande kule kwa sababu pesa sijui nilipeleka wapi.
Ni basi aishe. Ah, sasa na sasa sina pesa, sasa pesa itatoka wapi sasa hii?
Mimi mwenyewe nilikuwa nakaa wiki nzima sili.
Ah, sasa ndio hivyo na sasa pesa sina.
Kwa sababu hata utumi pesa, kwa pesa ilikuwa.
Pesa mimi nilichezea ikaisha, nilikula marafiki zangu nikaenda maklabu huko kuikunywa ikaisha, pesa imeisha.
Sasa hivi
Ah, sasa ndio hivyo sasa.
Ah, tafadhali mama.
Ah, sasa sitakuja tena.
fuata marafiki zako.
Bro, mbona unafanya hivyo bro?
Sitakuja tena.
Mbona unafanya hivyo bana?
Ah, ona bro.
Si kuja tuongee, ngoja tuongee.
Ona.
Kuja tuongee bro.
Ah, bro.
Acha hasira.
Ah, bro. Ah, huyu mama namjua tayari huyu.
Wacha hasira bro. Ni kweli.
Bro, anaweza mimi mama anaweza kanichapa bro. Ona.
Naelewa mama, tafadhali.
Ah, ona bro. Ah, ona.
Bro.
Turudi.
Ah, ona.
Rudi tuongee, ngoja rudi tuongee tafadhali.
Ah, ona bro. Ah.
Kule turudi.
Pikipiki yenyewe umeacha kule. Rudi tuongee bro.
Mimi sirudi.
Bro, rudi.
Bro, sitarudi.
Ah, rudi bro, tuongee.
Bro, namjua huyu mama mimi.
Kule kuongea ukweli hiyo pesa.
Anaweza hata nitia polisi nje nichukuliwe na polisi bana niende nikawe ndani.
Ni kweli lakini bro,
Kwa hivyo wewe
Ona mama.
rudi bro, rudi tafadhali. Siko
Ona bro.
mtoto wewe.
Bro.
bro wewe. Mama, sasa unaona ametoroka tena, sasa unaona anakimbia kule. Hebu tuone tukazungumze na yule nanio.
Mwache tutamlaani.
Eh?
Mjinga, tutamlaani yule.
Tafadhali, unajua mama sio kitu kizuri kufanya kitu kama hicho.
Tutamlaani kabisa.
Hebu toka barabarani kidogo, huyu apite. Wa. Eh?
Mimi nasikia uchungu kwa sababu mtoto wa mwenzako afanye jambo kama lile, mimi sisikii raha.
Eh. Mm.
Sisikii raha kabisa.
Mm.
Acha babake aje. Ndio tutaongea.
So wewe mwenyewe babake yuko wapi?
Babake alienda shambani.
Eh. So ndo maana mwenyewe ana kiburi, pikipiki yenyewe ameacha kule.
Wakati wa kilimo. Ile kiburi chiki ile ndio alichofanya tukiwa tunakaa tunataka tukae na yeye.
Eh.
Hataki kabisa.
Eh.
Anajifanya yuko mbele na nyuma, haeleweki, yaani hatumuelewi.
Mm. Wow. Yaani kule sasa mambo yamechacha kweli. Sasa unajua pia ni vizuri kujua kweli kabisa kama kweli huyu mwanamke ni kama ana stress mingi sana mama. Ni kitu gani unaweza?
Ni sawa awe na stress kwa sababu hakuna kitu kibaya mtu aende Uarabuni atoe pesa akitumana mpenzi wake alafu mpenzi wake hafanyi lolote.
Eh. Eh.
Inauma sana hiyo.
Wow. Stella. Stella. Huyo amesema hataki, hakuna kitu ambacho mnaweza mfanyia.
Pole mamangu.
After amekula pesa yangu na anasema hakuna kitu tunaweza mfanyia.
Hmm?
Mbona lakini wanaume mnakaa hivi?
Pole mamangu.
Wow. Unajua sio vizuri unalia sana kila wakati unalia, mambo ni kulia tu jamani. Sio vizuri.
Pole, yule mtoto tulimzaa watu wawili na tutajua venye tutamfanya.
Mtamfanya nitapataje pesa yangu sasa?
Nitakuja ongea na babake tujue tutafanyaje.
Unajua heri angeniambia hata hajajenga nyumba, angeniambia tu nimekula hiyo pesa.
Ni kweli.
Just imagine amekula na nyumba ni ya Mzee Abdalla. Hmm?
Alikuwa akinidanganya tu kuna nyumba, kuna shamba.
Mm.
Sasa inafika hapa kumbe hata shamba si langu tena.
Mm.
Unajua nimekuwa nikimuitisha hizo title deed anipei. Ananiambia mara sijui nitakuletea kesho sijui nini.
Mm.
Nizungusha zungusha.
Mm. Wow. Yaani kusema kweli vitu vingine ni vya kustajabisha sana kusema kweli. Yaani wakati mwingine nahisi kuwa nizungumze kwa sauti, lakini sauti yenyewe inakuwa inapotea tu ghafla. Stella, Stella, najua kabisa una suluhisho na kila kitu kina. Huyu ni mume wako bado na bado atabaki kuwa mume wako.
Simuite mume wangu. Simuite mume wangu, mimi sitaki tena mwanaume kwa maisha yangu.
Hmm?
Acha niende zangu nikafanya vitu zangu huko na watoto wangu.
Watoto machukua kwa dada yake.
Wako kwa dadangu sahii. Sasa tu niende na watoto wangu nikakae kule. Nianze maisha upya. Mungu atamlipa, usijali.
We. Yaani nashindwa nifanyaje kweli kusema kweli. But nitatia bidii sana kuona kama kila kitu kimetendeka vizuri because unajua si furaha yangu, by the way, si furaha yangu. Mimi mwenyewe nimeacha kazi zangu mingi sana kuhakikisha kila kitu kiko sawa, so sio furaha yangu. Na mama akianza kusema itatamlani, hiyo kitu inaniuma sana kusema kweli. It's not a good thing, it's not a good thing. But anyways, I'll see what to do. For now, let me say bye bye till next time. Na nyuma ya kamera Mtumbadi kabisa, akizungumzia Mtumbadi jua ni Flexis Official mazee. Fika kwenye channel yake pia subscribe angalau tupande juu zaidi. Wow.